Mama Karuru, kwani ulifanyia hii nywele ni ina haichaniki?
Guy.
Eka kichwa vizuri ama utoke.
Na sasa kwa nini? Guy. Guy.
Ni nini?
Mama Gakenia.
Hmm?
Ui.
Hii nywele yako. Kwani ulifanyia nywele nini Mama Karuru?
Hakuna.
Uko sure? Kwa nini imekatika hivyo?
Eh. Imekatika.
Eh, alafu imekuwa ngumu.
Na sasa kwa nini hata hujaniwekea towel? Unajua ama unipendi kwa hii salon yako.
Ah, towel haikuangi. Nilikuwa nimesahau, lakini wacha nikuwekelee tu. Although siekeleangi kila mtu, naekeleanga wale customer wangu wa daily.
Kwa hivyo mimi haufai kuniwekelea.
Sasa kama unakujanga once per year.
Mama Gakenia. Nini hiyo inanuka hivyo? Inatupa?
Umesikia harufu mbaya? Mi nashuku ni hii nywele.
Guy.
Sita.
Ati nywele yangu.
Eh. Uko sure ulikuwa umeosha vizuri?
Si ndio?
Hebu ngoja kwanza tufanye blow dry tuone kama itachomeka. Hii nywele yako. Nasikia hadi customer anasema inanuka.
Hakuna.
Hii nywele yako inanuka vibaya.
Nywele yangu hainukangi.
Ai we, hapana. Ngoja kwanza tuone. Ai, kwani hadi nini haitaki kuwaka?
We, madhe, rada ni gani?
Nini? Hutaki kufanyiwa blow dry?
Unanichoma.
Na kuchoma na venye na kufanya pole pole.
Hapana.
Hebu tulia. Tulia ama unaona hawa customer wote wanataka kufanyiwa na wewe unakuja kuleta kiherehere hapa. Mimi sitakangi watu kaa nyinyi. Hebu kaa vizuri. Fanya hivyo unangaisha kitu mkubwa kwa nini?
Guy. Salon yako sitawahi kanyaga tena. Hai. Hauli.
Wewe sasa ni hivyo.
Hai, hai, hai.
Si ni hivyo?
Guy.
Kaa chini nikushike nywele.
Guy.
Na hiyo ni ya, ujue hiyo ni ya 100 yenye nimekufanyia.
Atimia. Na hiyo kunichoma umenichoma.
Eh, na siku ingine usikuja.
Mi hapana.
Wewe acha nikwambie shida yako, ulienda ukafanya nywele ikakuwa chafu, ukakaa na weave moja ya miezi 6 kwa umekaa na weave miezi ngapi?
Silipi. Hapana.
6. Ndio maana inanuka hapa kama makorokoro.
Na si nimezoea hata kukaa nayo mwaka moja.